Ametupa neema leo wakati na pita pita katika Biblia, basi nikakutana na somo ambalo imempendeza Mungu jioni ya leo wakati kama huu. Sijajua hapo ulipo ni saa ngapi kwa mataifa yote. Ni neema ya pekee kabisa kupata kujifunza pamoja na wewe neno hili la Mungu. Somo letu linatoka katika kile kitabu cha Samueli wa kwanza 17:38 na kuendelea. Somo nimelipa kichwa kinasema, zinapoishia akili zetu ndipo Mungu anapoanzia. Yaani pale ambapo tunafika hatua hatuwezi tena, pale ambapo tunafika hatua tunaona ni kama maadui zetu wametushinda, pale ambapo tumefika hatua tunaona ni kama hakuna mwanga wa kuendelea mbele, basi Mungu yule tunayemtumikia yeye huanzia hapo. Biblia yangu inasema Mungu ni Mungu mwenye wivu, ni Mungu ambaye siku zote hagawani utukufu na mwanadamu. Kwa pale tunapofika hatua kipindi ambacho tume give up, tumesurrender vyote, tumeviachilia vyote mikononi mwa Mungu, basi ndipo hapo Mungu anajitwalia utukufu. Mungu anashuka pale ambapo tunalitukuza na kulisifu jina lake, pale ambapo tunamuinua yeye juu. Kama uliona kwa habari ya wana wa Israel, Mungu alimwambia Musa atengeneze nyoka wa shaba na amweke msimamishe, yeyote atakayemtazama basi atapata kupona. Kwa hivyo niseme tu kwamba pale ambapo unaona umeinua kichwa chako juu, pale ambapo imefika hatua sasa yote umeacha mikononi mwa Mungu, basi hapo Mungu huwa anajidhihirisha kwa 100%. Leo tunayo habari ya kijana ambaye habari yake huwa inanifurahisha sana kwa sababu katika moja kati ya wale wafalme ambao walikuwa na neema ya ajabu ambao wamepata kutokea katika zama zote na uhai wote ambao mwanadamu amepata kuishi katika Biblia na hapa duniani, basi yuko mtu mmoja ambaye anaitwa Daudi. Daudi kuanzia utoto wake kuja ujana wake mpaka kufika akawa mfalme, hata uzee wake alikuwa ni mtu wa tofauti sana. Alikuwa ni moja kati ya watu ambao walikuwa na confidence ya hali ya juu, alikuwa anamwamini Mungu na kumtumainia Mungu kwa 100%. So leo somo letu linatoka katika Samueli wa kwanza, ile sura ya 17 kuanzia mstari wa 38. Soma pamoja na mimi Samueli wa kwanza 17 mstari wa 38 nitasoma. Biblia yangu inasema, ndipo Sauli akamvika Daudi mavazi yake ya vita, akamtia chepeo cha shaba kichwani, akamvika dirii. Naye Daudi akajifunga upanga juu ya mavazi yake, akajaribu kwenda, maana alikuwa hajavijaribu. Daudi akamwambia Sauli, siwezi kwenda na vitu hivi, maana sikuvijaribu. Daudi akavivua. Mstari wa 40, akaichukua fimbo yake, kumradhi, mkononi, akajichagulia mawe laini matano katika kijito cha maji, akayatia katika mfuko wa kichungaji aliyokuwa nao. Maana ni mkoba wake na kombeo lake alikuwa nalo mkononi mwake. Akamkaribia yule Mfilisti. Mstari wa 41, huyu Mfilisti naye akamsogelea Daudi na kumkaribia, na mtu yule aliyemchukulia ngao yake akamtangulia. Hata Mfilisti alipotazama huku na huku akamwona Daudi, akamdharau kwa kuwa ni kijana tu mwekundu na tena na sura nzuri. Okay, huu ni mstari wa 41, nitaruka mpaka mstari wa 46. Unasema, siku hii ya leo Bwana atakuua mkononi mwangu, nami nitakupiga na kukuondolea kichwa chako. Nami leo nitawapa ndege wa angani na wanyama wa nchi mizoga ya majeshi ya Wafilisti, ili kwamba dunia mzima wajue ya kuwa yuko Mungu katika Israel. Mstari wa 47, nao jamii ya watu wote pia wajue ya kwamba Bwana haokoi kwa upanga wala kwa mkuki, maana vita ni vya Bwana, naye atawatia ninyi mikononi mwetu. Ikawa hapo Mfilisti alipojiinua akaenda akamkaribia Daudi, ndipo Daudi naye akapiga mbio akalikimbilia jeshi ili akutane na yule Mfilisti. Daudi akatia mkono wake mfukoni, akatoa humo jiwe moja, akalitupa kwa kombeo lake, akampiga Mfilisti katika kipaji cha uso. Jiwe hilo likamwingilia kipajini, akaanguka chini kifudifudi. Haleluya! Hivyo Daudi akamshinda yule Mfilisti kwa kombeo na jiwe, akampiga Mfilisti akamuua. Walakini Daudi hakuwa na upanga mkononi mwake. Amen. Sijui nianze kupiga engo ipi, lakini Nikufungulie tu historia kwa ufupi kwamba kabla ya hii vita, kabla ya hiki kilichotokea, Daudi alikuwa tayari amewahi kumwona Mungu. Aliwahi kumexperience Mungu. Aliwahi kujua ukubwa wa Mungu kupitia kule alikokuwa kama mchungaji wa kondoo wa baba yake Yese. Na Daudi katika kuchunga kwake kote, katika kipindi chake chote, pengine hakuwahi kushare experience ya kwake na Mungu pamoja na ndugu zake. Hakuwahi kuambia ndugu zake kama amewahi kuua simba, hakuwahi kuambia ndugu zake kama amewahi kuua dubu, wala hakuwahi kusema lolote pengine kwa baba yake, kwa sababu wao walijua huyu ni mchungaji. So changamoto za namna yoyote ile hakuwahi kuzishare au kuwashirikisha ndugu zake. Ukisoma nyuma kidogo hapa katika hii historia ni kwamba Yese alimwagiza Daudi ambaye ni mtoto wake. Yese ni baba wa Daudi, alimwagiza mtoto wake kwamba nenda kawaone ndugu zako, lakini pia uwapelekee chakula. Daudi baada ya kufika pale kambini akakuta ni kama pamepamba moto, alafu yule Mfilisti sasa ambaye ni Goliath ameanza kuzungumza yale maneno ya kashfa, yale maneno ya kumtukana Mungu kwa kila namna, kwa kejeli, kwa namna zote. Alafu Daudi akasema, unajua huyu jamaa kwa haya anayoyafanya, mmesema atakayemuua huyu atapewa nini? Akauliza. Ukisoma kuanzia mstari wa 28 utaona vile ambavyo kaka yake alimjibu. Alikuwa anaitwa Eliabu, ni kaka mkubwa, alisikia hapo alipoongea na watu. Mstari wa 28 kwa wale ambao wananifuatilia, Samueli wa kwanza 17 ule mstari wa 28. Naye Eliabu mkubwa wake alisikia hapo alipoongea na watu, na hasira yake Eliabu ikawaka juu ya Daudi, akasema, mbona wewe umeshuka hapa na kondoo wale wachache, umemwachia nani kule nyikani? Mimi nakujua kiburi chako na ubaya wa moyo wako, maana umeshuka ili upate kuvitazama vita. Huyo ni kaka wa Daudi. Kama ambavyo wewe una ndugu zako wengine katika mambo mengi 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 wanaweza kusema vitu kwa sababu hawajui uhusiano ulionao na Mungu. Hawajui vile ambavyo wewe na Mungu mmekuwa mkifanya. Lakini ukiendelea kusoma mbele utaona ni kwamba Daudi haku give up kwa sababu tayari alikuwa anajua hii sasa ni kama opportunity ya kumheshimisha Mungu wangu. Hii ndio nafasi pekee ambayo Mungu ataenda kujitolea utukufu. Nisikilize, sio nafasi ya mimi Daudi kujitwalia utukufu. Hii ni nafasi ya Mungu kujitwalia utukufu. Na unajua ile habari ya Daudi kueleza juu ya kumpiga Goliati kabla hajampiga ikaenda mpaka ikamfikia Sauli mfalme. Sauli akamsikiliza Daudi, alafu akasema sawa, haina shida. Now, turudi kwenye somo. Zinapoishia akili zetu ndipo Mungu anapoanzia. Nikwambie tu kwamba Mungu hashindwi kuanza. Mungu hashindwi kufanya. Lakini tunapojitutumua kutaka kuonesha tunaweza, huwa anakaa pembeni. Kwa sababu katika kuweza kwetu Mungu hajitwalii utukufu. Katika kujua kwetu, katika akili yetu kama wanadamu, hapana utukufu mbele za Mungu. Kwa hiyo pale inapofika hatua wote tume give up kwa akili zetu, tumenyanyua mikono juu, tunasema Mungu niko tayari kutumika, Mungu niko tayari kufanya kwa ajili ya utukufu wako. Hapo ndio Mungu anajitokeza. So Sauli akasikia ile habari, akamuita Daudi, wakazungumza. Daudi akaelezea, akatoa hata na ile historia ya dubu na kuua simba na kila kitu. Alafu mfalme akamsikiliza. Na uone kitu, mfalme, ukianzia hapa mstari wa 38, mfalme alimvika mavazi ya vita Daudi. Yaani Sauli alimvika Daudi mavazi ya vita. Weka pozi. Ipe pozi, ipe pozi hapo. Alafu vuta picha kwenye maisha yako ya kawaida. Ipe picha kwenye maisha yako ya kawaida. Pale ambapo unakutana na watu wanakupa experience zao za maisha. Kumbuka Daudi amekuwa hapo kwenye kiwanja cha vita, amefika, ameshaona, na hawa walikuwa kwa siku 40 wako hapa. Goliati amekuwa akijitapa kwa siku zote hizo, hakuna mtu alifanya kitu. Lakini Daudi alipokuja akaintroduce swala lake, akaibuka mfalme na kumpa mavazi yake ya vita. Kama ambavyo wewe kila siku kwenye maisha umeshamwona Mungu katika maeneo mengi. Mungu ameshakutetea katika maeneo mengi. Umeshaona ukubwa na ukuu wa Mungu kwenye maisha yako. Lakini inapoibuka changamoto, wanainuka washauri. Mimi nilikuwa nafikiri ungefunga hata siku 3.
Mimi nilikuwa nafikiri ili swala kwa kweli kwa jinsi lilivyo, hebu mtafute mchungaji fulani. Mimi nafikiri kwa hili, unajua kuna nabii mmoja yuko hapa, yule ukimuona huwa hashindwi jambo. Umewahi kujiuliza kwa nini hata tunapozunguka mara nyingi kwenye makanisa tofauti tofauti hatupokei uponyaji? Ni kwa sababu kila tunapoenda hatumfati Mungu mwenye nguvu. Hatufati kile ambacho Kristo anataka. Tunafata utukufu wa wale watu tunaoendea. So Biblia yangu inaniambia Sauli akamvika Daudi mavazi yake ya vita, akamtia chepeo ya shaba kichwani, akamvika dirii, naye Daudi akajifunga upanga juu ya mavazi yake, akajaribu kwenda, maana alikuwa hajavijaribu. Daudi akamwambia Sauli, siwezi kwenda na vitu hivi. Siwezi kwenda na ushauri wako, kwa sababu namjua Mungu namtumikia. Siwezi kwenda na experience ya kwako, kwa sababu namjua Mungu namtumikia. Siwezi kwenda na chochote kile kati ya vile ambavyo wewe unanihamasisha kuvifanya, kwa sababu namjua Mungu nayemtumikia. Kwa lugha nyepesi, Daudi alisurrender. Daudi aliachilia moyo wake. Daudi alisema hapana, akili yangu, akili yenu zimeshindwa. Ukiendelea kusoma mbele zaidi huku utaona Daudi alitumia experience ya yeye na Mungu wake. Alijiachilia mbele za Mungu kwa akili zake zote, aka give up, akasema Mungu, hii vita si ya kwangu, vita ni ya kwako. Kwa mawazo yangu siwezi. Ukiendelea kusoma hapo utaona Biblia inasema hivi, mstari wa 40, nitasoma haraka haraka kidogo kwa sababu muda wetu unatuacha. Akaichukua fimbo yake mkononi, akajichagulia mawe laini matano katika kijito cha maji, akayatia katika mfuko wa kichungaji aliokuwa nao, maana ni mkoba wake, na kombeo lake alikuwa nalo mkononi mwake, akamkaribia yule Mfilisti. Nikwambie kitu, si kwamba hapakuwa na wanajeshi wanaolingana kimwili na Daudi ambao wangempatia mavazi yao aende kupigana na Goliati. Si kwamba hapakuwa na mapanga au panga ambazo zingeweza kutumika kumuua Goliati. Na Daudi angeziomba hizo, kwa sababu mfalme kwa akili zake Sauli alijua ni kwamba Daudi tukimpatia silaha za kijeshi ndio namna pekee anaweza kumdefeat huyo mtu. Lakini Daudi alimjua Mungu, akajua kwamba kwa akili na mawazo yangu siwezi. Ukiendelea mbele huku utaona Daudi alisema kitu cha muhimu sana, akasema mimi nakujia kwa jina la Bwana. Yaani yule Mungu unayemtukana, yule Mungu wangu ambaye ameniheshimisha, alinishindia kuua dubu, akanishindia kuua simba, huyo ndio nakujia kwa jina lake. Kwa hiyo nilitaka kusema nini? Pale zinapoishia akili zetu ndipo Mungu anapoanzia. Pale ambapo unafika hatua kama Daudi, unasarenda, unasema najua ya kwamba ningeweza kwenda kwa nabii fulani, najua ya kwamba ningeweza kulipia fedha ili nisaidike, najua ya kwamba ningeweza kutoa rushwa ili Mungu anivushe katika jaribu hili, najua ya kwamba ningeweza kufanya chochote kile ninachokijua kwa ufahamu wangu, lakini hapa Mungu nakuacha wewe usimame mwenyewe. Hapo Mungu lazima ajitwalie utukufu, kwa sababu ni Mungu ambaye ni mtakatifu, lakini ni Mungu ambaye hashei au hashiriki utukufu wake na mwanadamu awaye yeyote. Mungu akubariki sana. Ni somo kubwa, ni somo pana, lakini muda wetu umetuacha. Nikwambie tu akili za Mungu hazichunguziki, na pale ambapo akili zetu zinaishia ndio za kwake zinapoanzia. Kwa hiyo kama ilivyokuwa kwa Daudi, ukiendelea kusoma huko mbele utaona huyo ni story inafahamika sana, namna ambavyo Daudi alijishindia, namna ambavyo baada ya Mungu kutukuzwa, namna ambavyo Mungu alilitukuza jina la Daudi. Kwa hiyo Mungu akubariki sana, na karibu tena katika masomo mengine. Utambue katika maisha yako ya kila siku, pale ambapo unafika hatua unasarenda, unasema Mungu nakuachia yote. Mungu tangulia mbele, Mungu jidhihirishe, Mungu fanya kwa ukuu wako, kwa sababu mimi kwa mawazo na akili yangu siwezi. Basi hapo Mungu atajitokeza na atafanya kwa ukubwa. Yesu akubariki. Naitwa Goodluck Gozbert. Usiache kunifuatilia katika ukurasa wangu wa Instagram. Blessings.
Ili kutazama na kusikiliza mfululizo wa vipindi hivi na vingine vingi, usiache kusubscribe katika YouTube channel yetu ya Gozbert Ministries. Pia usiache kutufuatilia katika mitandao ya kijamii Instagram pamoja na Twitter @GoodluckGozbert.